Viongozi wa mrengo wa Tangatanga eneo la Magharibi wanazidi kumpungia mkono wa heri naibu rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao na kumshauri mwenyekiti wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kuungana naye. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali, mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama na wengineo walikuwa wamekutana katika boma la mbunge wa Matungu Justus Murunga.
I want us to be focused as lawyers. Constitutionally, Deputy President William Ruto kikatiba hawezi kuwa deputy president mara tatu. Mara ya kwanza amekuwa deputy president, uongo ama ukweli? Kwa sasa yeye ni naibu wa rais, uongo ama ukweli? Sasa wakati mnasema tena aunge mtu mwingine, are we being realistic?
Eneo la Magharibi ambayo imejulikana kama ngome ya chama cha ANC, Ford Kenya na ODM huenda ikaja na kuwa kinyume katika uchaguzi mkuu ujao, wandani wa Ruto wakiendelea kupenyeza mizizi. Juhudi zake Benjamin Washiali kubadilisha wazo lake kiongozi wa chama cha ANC kumuunga mkono naibu rais William Ruto zinaonekana kutozaa matunda kufikia sasa.
Sisi tumezungumza maneno ya Musalia na tunaona tunachoka, kwa sababu mtu ni ule anasikia, hata kama ni kutongoza. Jameni, msichana akikataa kwa kiwango hii miezi 6 tunatongoza Musalia, si saa zingine unasema aidhuru, utapata mwingine hata kama ni moja moja, afadhali kuzalie mtoto.
Kwa upande wake Justus Murunga aliyechaguliwa na tikiti ya chama cha ANC amemtaka Washiali na wenzake kuwa na subira na kuwa atabadili msimamo wake siku zijazo.
Ukikutana na msichana uone roho yako inapenda yeye na uanze kumtongoza, na hiyo dakika baada ya kumtongoza dakika hiyo anakubali, unamshika mkono, unampeleka kwa nyumba ama unampeleka kwa miwa, huyo ni malaya. Ile iliyoko tumpeleke polepole. Kuna mtu wa kwenda mbio na kuna mtu wa kwenda polepole.
Washiali aidha amesikitika na kauli ya David Murathe kumsuta naibu rais William Ruto kuhama chama hicho iwapo anahisi kuwa mazingira aliyomo hayamfai.
Huyu Murathe ni bangi gani? Unajua ukivuta bangi toa mbegu, kwa sababu usipotoa mbegu hiyo akili yako inaenda inaruka. Murathe ni mkia ama namna gani? Murathe ni mkia, paka ni sisi wenye chama. Tangu lini mumeona mkia ikitingiza paka?
Kadhalika, viongozi hao wamekashifu vikali ufisadi na kuporwa kwa pesa zilizotengewa kupambana janga la korona nchini.
Mtu yoyote yule amekula pesa ya korona hana tofauti na wale watu ambao hufukua maiti na wakaiba nguo ya maiti wakaenda kuuza.
Mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama na aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale sasa wanataka uchunguzi kufanywa na yeyote atakayegunduliwa kuhusika na sakata hiyo kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Hapa awali mimi nilikuwa nimeambia Murathe Kagwe kwamba Kagwe, we naona unatusomea orodha ya walioshikwa na COVID na wale wamepona na wale wamekufa. Na mimi nilikuwa nimekuambia ongeza kipengele ingine utuambie ni nani wamekuwa millionaires kutokana na hii COVID. Na hukusikia ama hukusema, kwa sababu kumbe wewe ni mmoja wao wa wale walikuwa kwa list ya wale wametajirika wakati wana Kenya wanaumia. Nataka tu uchukue majukumu yako mara moja, Murathe, Kagwe na PS, hao watu wapelekwe tu Kamiti direct, kwa sababu ndio wameumiza wananchi wa Kenya.
Leo saa 7 sijui Moi alienda wapi. Moi ndio alikuwa anatumalizia fitina saa 7. Tunataka saa 7 utangaze Mutahi Kagwe ameenda nyumbani because he's a thief. Utangaze kwamba Susan Mochache ameenda nyumbani because she is a thief.